Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-hakim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Wa qala alayhi salatu wassalam, ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Wa qala ash-sha'ir, yu'alaju bit-tatabbubi kulla da'in wa laysa lida'i dhanbika min ilaj siwa dhar'in ila ar-rahmani maqsid biniyati khaifin wa yaqini raji. Sadaqa Allahu al-azim. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtukufu wa umma, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuruni Allah ambaye ametuwezesha wachache miongoni mwa wingi kuweza kufika eneo takatifu, eneo adhimu, kwa ajili ya kuyatekeleza maamrisho yake Allah tabaraka wa taala. Wapo wenzetu waliokuwa na fikra na mawazo kuweza kufika sehemu hii, lakini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala hakuweza kuwajalia kufika eneo hili. Kwa hiyo hapana budi kupeleka shukrani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, japo ni kwa uchache, kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ninalohusia, vile vile kuihusia nafsi yangu, ni katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakika ya wachaji Mungu ndiyo waliofaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah atujalie miongoni mwa wachaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tupo ndani ya Rajabu 5, na aliyetangulia ameweza kutuelezea kwa ufupi kuhusiana na mwezi mtukufu huu wa Rajab. Ni mwezi ambao unahitajika Waislamu tuweze kukithirisha kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Lakini pia ni mwezi ambao unahitajika Waislamu yale machafu ama maovu asiyoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kujiweka mbali nayo. Miezi mitukufu kama hii inapoingia, jema unalolifanya basi unazidishiwa mara mbili yake. Lakini vile vile katika mambo maovu, ukiyafanya maovu vile vile unazidishiwa mara mbili yake. Kwa hiyo tunahusiana Waislamu katika miezi kama hii ni kujichunga sana na kujiweka mbali na yale asiyoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo nitalikumbusha na kulisisitiza ndani ya siku ya leo Katika mwezi huu wa Rajab ni kuleta tauba, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba miezi hii mitukufu, miongoni mwa mambo ambayo yanahitajika Muislamu ayafanye ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, kuleta istighfari pale ambapo alimkosea Allah, basi aweze kumsamehe. Tukiwa katika mwenendo kama huo, tutakuwa sisi ni wenye kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi waumini wa kweli, tubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rejeeni kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, taubatan nasuha, toba yenye kutakasika, toba ambayo ni safi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kwamba tuweze kurudi kwake. Tunarudi vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni pale ambapo ilikuwa Muislamu ameshikamana na machafu, Muislamu ameshikamana na maovu, alafu akaona kwamba haya yataenda kumpatisha hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akarudi kwa Allah akamuomba msamaha, na baada ya hapo akayafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Kwa hiyo Allah anatuambia wale waumini wa kweli, waumini ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waumini ambao wanayatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na wanaachana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Wanaambiwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala warejee kwake yeye. Nini maana ya tauba? Baadhi ya wanazuoni wanaelezea maana ya tauba, wanasema ya kwamba at-taubatu hiya rujuu ila Allah, kwamba tauba maana yake arrujuu an maasiyati llahi ta'ala ila ta'atihi. Tukisikia maana ya tauba, maana yake arrujuu ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an maasiyati llahi, kuepukana na maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kuachana na maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuachana na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila taatihi, ukashikamana na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya tauba ambayo inatakikana kwa kila mmoja aweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kwamba atauba siyo khiari, kwamba mtu anaweza kuchagua. Atauba wajibatun, tauba ni lazima, min kulli dhambi, kwa kila jambo ambalo mtu aliweza kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kuangalia udogo wake ama uzito wake. Madhali ulimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kuleta tauba kwako wewe ni lazima ukae chini umuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japo kuna baadhi ya Waislamu, baadhi ya makosa ama baadhi ya madhambi tunachukulia ni kawaida na ni kitu chepesi na tunapotezea, lakini kumbe sivyo. Kila jambo ambalo unaona jambo hili nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukaa chini ukaleta istighfari kwako wewe ni lazima.
Na sio zile istighfari za kutembea barabarani kama baadhi ya watu tunavyozifanya. Mtu kashika tasbihi mpaka inafika chini akasema astaghfirullah astaghfirullah. Sio toba ya vile. Watatakikana utenge muda, uvunje wakati, ukae chini, ulie na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wanazuoni wanaelezea tauba, wanasema ya kwamba at-taubatu wajibatu min kulli dhambi, kwamba tauba ni lazima kila mmoja aweze kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo aliweza kumkosea. Fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allahi ta'ala, yakiwa yale makosa ama madhambi yaliyofanywa ni kati ya mja na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni lazima akae chini amtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu Waislamu, sisi sote ni wenye kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna aliyokamilika 100% kwamba yeye siku zote ni mwenye kufanya matendo mema. Kila mmoja ana njia yake ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine atazini, mwingine atakula riba, mwingine atasengenya, mwingine atasema uongo. Kwa hiyo hawa wote ambao watafanya madhambi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima walete toba, wamuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndiyo maana wanazuoni wakatuambia, fa in kanat almasiyatu baina alabdi wa baina Allahi ta'ala, yakiwa yale makosa ni kati ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni lazima mtu aweze kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tataallaqu bihaqi adamii, ikiwa haya hayafungamani na haki ya mwanadamu. Kuna makosa mengine yanakuwa ni mja na mja, kwa hiyo haya pia kuna sharti yake. Kwa hiyo ikiwa haya hayafungamani na haki ya mwanadamu, basi unatakikana umuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falaha thalathatu shuruti, na shekhe wanazuoni wanatueleza kwamba hii tauba ya mtu ili iweze kukamilika kuna sharti tatu ni lazima ziweze kupitia ama ziweze kukamilika sharti hizi. Ahaduha, moja kati ya hizi sharti tatu, an yuqlia anil maasiyati, kwanza mtu ajivue kuepukana na maasi. Kama ulikuwa wanywa pombe, kwanza ujitoe katika kule kunywa pombe. Kama ilikuwa kazi yako ni kutembea na wake za watu, kwanza ujivue na kutembea na wake za watu. Kama ilikuwa kazi yako ni kula riba, kwanza ujivue na kule kula riba. Kama ilikuwa kazi yako ni kusengenya, ujitoe na kule kusengenya. Kama ilikuwa kazi yako ni kusema uongo, kwanza ujitoe na kule kusema uongo. Kwa hiyo sharti ya kwanza, an yuqlia anil maasiyati, mtu ajivue na yale maasi. Wathani, na sharti ya pili, an yandama ala fi'liha, alafu mtu ajute kwa yale makosa, kwa yale madhambi ambayo alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio unafanya madhambi ama ulimkosea Mwenyezi Mungu alafu unakaa vijiweni, maskani, unaanza kusimulia yale ambayo umeyafanya, kisha unawafurahisha watu pamoja mwenye kucheka. Kwa hiyo ni lazima ayandama ala fi'liha, mtu ajute kwa yale ambayo kwamba alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini haya alimkosea Allah? Sharti ya tatu, ayazima alla yauda ilaiha abada. Sharti ya tatu, ayazima, aazimie huyu ambaye amejitoa katika maasi alafu akajuta katika kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aazimie nini? Alla yauda ilaiha abada, hatorejea tena katika maasi ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ambayo wengi tunafeli, Yani mtu anaweza akaleta istighfari akamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mpaka kesho ukarudi katika yale yale ambayo kwamba alimkosea Mwenyezi Mungu. Kama ni pombe karudia pombe, kama ni uzinifu karudia uzinifu, kama ni kusengenya karudia kusengenya. Kwa hiyo tunatakikana sisi tunapoleta tauba kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale maasi ya kumkosea Allah Tabaraka wa Ta'ala alayhi wasallama, anasema katika maneno yake, ya ayuhan nasu, enyi watu, tubu ila Allahi, rejeeni pa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tubieni pa Allah Tabaraka wa Ta'ala, wastaghfiruhu, na mumuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Fa inni atubu fil yaumi, kwa sababu hakika yangu mimi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kila siku ni mwenye kuleta tauba kwa Allah Tabaraka wa Taala miata mara, zaidi ya mara 100. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyezungumziwa ndani ya Qur'an kwamba anaambiwa na Allah Tabaraka wa Taala, hakika yako wewe umesamehewa madhambi yako yaliyotangulia na ambayo yatachelewa. Lakini baada ya hapo pia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anakaa chini anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya mara 100. Vipi mimi na wewe ambao hatutambui amali zetu kwa Allah Tabaraka wa Taala, ima zinakubaliwa ima hazikubaliwi? Vipi mimi na wewe ambao hatukubashiriwa pepo zetu tunashindwa kukaa chini kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuleteni istighfari, tuleteni tauba, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, mwezi ambao miongoni mwa mambo tuliyohimizwa, miongoni mwa mambo ambayo tumesisitizwa ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala shair, mwanachuoni mmoja anasema ya kwamba yualaju bitatabbubi kulla da'in kullu da'in, yualaju bitatabbubi kullu da'in, kutatibiwa kwa kufanyiwa tiba kwa kila aina ya maradhi. Kila mtu akiwa na maradhi ni lazima atafanyiwa tiba ama atafanyiwa dawa. Lakini mshairi anasema ya kwamba walaisa lidai dhambika min ilaji, lakini hakuna tiba ya ugonjwa wa maradhi ya madhambi yako. Yani ikiwa una madhambi, basi ujue madhambi hayo hayana tiba. Ukiwa na maradhi yoyote, ukipata kisukari utafanyiwa tiba, ukiwa na malaria utafanyiwa tiba, ukiwa una ukimwi utafanyiwa tiba. Yani kila maradhi ambayo kwamba mtu atakuwa nayo ni lazima atafanyiwa tiba kwa kutafutiwa dawa. Lakini mshairi anasema ya kwamba walaisa lidai dhambika min ilaji, lakini ukiwa na maradhi ya madhambi mengi, maradhi haya hayana tiba. Tiba yake ni nini? Siwa dhari'in ila rahmani mahsi, isipokuwa tiba yake ni kufanya haraka kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa kujitakasa, biniyati khaifin, kwa nia ambayo ni ya hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yaqini raji, alafu mtu awe na yakini ya kutarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ataweza kusamehewa madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, kila ambaye amemkosea Mwenyezi Mungu, na hakuna ambaye hakumkosea Mwenyezi Mungu, basi ni wajibu wake kukaa chini akaweza kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الخلائق والبشر. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أيها الناس، اتقوا الله ربكم واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصية الله توجب العذاب الأليم. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل سيدنا محمد ما دارت الأفلاك، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما اجتمع في طاعتك العبيد والملاك. اللهم ارض عن صاحب نبيك أبي بكر الصديق التقي، وعن خليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعن جامع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي، وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعن جميع الصحابة والتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.